Bwana, karibu tena katika channel yetu ya AmAizing TV. Sasa hivi naenda kukuletea habari tamu ambazo zinapatikana hapa Msimbazi Simba, ambapo bwana unaambiwa kwamba Msimbazi Simba kwa sasa kumechafuka. Ile ishu ya mashabiki kupamba moto katika klabu ya Simba sasa limekuwa gumzo mtaa mzima, kwamba hii inatokana katika hivi karibuni Simba kukutana na michezo kadhaa na kushinda ushindi ambao mashabiki wengi wamekuwa hutegemea. Jambo kubwa na swala kubwa ambalo mashabiki wamekuwa wakipaniki kwamba kiwango na wachezaji wanaocheza Simba, ule ushindi waliokuwa wanautaka na yale magoli yaliyokuwa yameahidiwa na ile kauli ya unstoppable kwamba imeenda sasa kuvunjika. Hivyo mashabiki wa Simba wamekuwa gumzo na kulalamika sana katika mitandao ya jamii. Pia hii inakutokana pia kwamba klabu ya Simba kukutwa na janga ambalo kocha wao, kocha magolikipa ambaye anaitwa Zakaria aliyekuwa anatokea Morocco, ambapo Ahmed Ally alimtambulisha kwamba ni kocha ambaye yuko bora, ana mambo makubwa na ana mambo ya kutisha, lakini kocha huyo imesemekana kwamba amekutwa na madawa ya kulevya, swala kubwa ambalo limekuwa ni tishio katika klabu ya Simba na dunia nzima imestop, kwamba kitu cha kushangaza kwanza Tanzania nzima imezizima, huku mashabiki wa Yanga na Simba kama mnavyojua utani ukiendelea kwamba huyu akiwa anaitwa Mlamiogo, huyu akiitwa Mlaunga. Hilo ndio swala kubwa ambalo linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani, kwamba Ahmed Ally ndiye kiongozi na msemaji wa CAF ambaye pia yeye anaita semaji la CAF. Ahmed Ally yeye ndiye aliyekuwa amemtangaza kocha wa magolikipa anaitwa Zakaria, lakini kocha huyo ambaye anatokea nchini Morocco amekutwa hivi karibuni na shutuma kubwa ya kukamata na madawa ya kulevya ambayo takriban ilikuwa inauzwa karibu bilioni kadhaa. Lakini klabu ya Simba ambapo yeye baada tu ya kukutana na taarifa hiyo, kiongozi ambaye ndo msemaji wa timu Ahmed Ally alituma barua ambayo ilikuwa inatoa taarifa kwamba klabu ya Simba ipo tayari kuachana na kocha Zakaria aliyekuwa ni kocha magolikipa ili kuwafua Manara na mtu mzima Bernard Kakolanya. Lakini wewe nakwambia hivi, gumzo bado linaendelea. Sasa hiki kimetokea nini? Kwamba mashabiki wa Simba wanachoenda kupaniki kwamba ile kauli iliyokuwa ni nzuri kwao kuwasema wapinzani wao Yanga sasa imegeukia kwao, ambapo sasa wanaitwa waraunga, kwamba klabu zima ya Simba ikionekana ni ya waraji unga. Lakini pia Ahmed Ally amekuwa naye mwenyewe pia akitoa kauli kwamba kweli Simba kile kiwango chake kilichokuwepo mwanzo kimeanza kupungua. Tunaona hadi Moses Phiri kwamba hatupii magoli tena double kama wenzao Fiston Mayele, ambapo anazidi kutumia kama jana ametupia hat-trick. Lakini gumzo linaendelea mtandaoni ambapo kwamba mashabiki ambao wanaitwa wa Simba ambao jina jingine wanaitwa Makorokoro walitajiwa na Manara wanazidi kupaniki kwamba sasa kwa nini klabu ya Simba ije ipatikane na shutuma za madawa kulevya, na kwa nini kocha huyo ambaye alikuwa ameaminika ana vigezo vyote kukutwa na madawa ya kulevya, kwamba ishu kubwa ambayo inaonekana kwamba imeaibishwa klabu na dunia nzima imetambua kwamba Simba Sport Club imekamatwa na kocha ambaye anahusika na madawa ya kulevya. Ishu kubwa ambayo inaenda kuishusha thamani ya Simba na pia watani zao kupata sehemu ya kusemea. Hilo ndio swala kubwa ambalo linapelekea wengi wao kupaniki katika mitandao ya kijamii. Ukitazama mitandao ya kijamii mpaka sasa mingi kwamba inazungumzia swala kubwa la kocha huyo kukamatwa na madawa ya kulevya, ambapo alikamatwa takriban siku mbili zilizopita na uchunguzi mkubwa uliokuwa unafanywa na polisi kwamba kocha huyo wa magolikipa alikutwa na madawa ya kulevya katoni kadhaa, na mpaka sasa kocha huyo yupo chini ya mamlaka ya polisi ya Tanzania ili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hilo swala ambalo limepelekea mambo mengi klabu ya Simba kuvurugika, huku makocha pia wanao wakizidi kuvurugika kwamba shutuma kubwa inaonekana ni ya kubeba madawa ya kulevya. Pia mashabiki wamekuwa na maneno na kauli mbaya kuhusu klabu hiyo ya Simba kwamba kuonekana Simba Sport Club kupungua ule uchezaji na ufanisi. Tunaangalia uwanjani wakicheza. Ikumbuke kwamba walicheza na Singida, walitoka draw ya 1-1 ambapo Simba alipata goli la kupinda sana, na maanisha goli ambalo lilikuwa lina utata bado likawa limezua gumzo. Lakini pia Simba wamekuja kucheza karibuni na na Geita Gold, pia Simba ametoka goli moja ambao ameshinda. Lakini ukiangalia kitu kikubwa mashabiki wanakuja kupaniki kwa sababu ya ukiangalia timu hiyo hiyo Singida ambayo ilicheza uwanja Mkapa na Simba, pia timu hiyo hiyo imeenda kucheza na Young African imepigwa goli 4-1. Jambo kubwa ambalo linapelekea mashabiki kupaniki na kuonekana kwamba Simba kwa nini wanakuwa ndani ni wabovu afu kimataifa wanakuwa wazuri. Je, ni kweli shutuma ya kuuza madawa kulevya ndio issue kubwa inayopelekea wao kuonekana bora, au ni mchezo tu hapa Bongo wanafanyiwa na klabu ya Yanga? Mimi na wewe hatujui, lakini cha kukushauri ndugu msikilizaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon ya habari zetu zitakapokuwa hewani, ambapo utakuwa unapata hapa hapa tunakuchambulia taarifa ambazo zipo kamili kabisa. Kocha huyo kwamba kwa sasa inasemekana kwamba kocha huyo wa magokipa Bwana Zakaria yupo chini ya mamlaka na sasa anafanyia uchunguzi zaidi, na pia Simba ametoa taarifa ya kuachana kabisa na kocha huyo kwamba kutokuwa mshiriki yoyote katika klabu ya Simba, na mpaka sasa Simba haijatoa ufafanuzi kamili kwamba kocha gani wa magolikipa ambayo wanategemea kwenda kumwandaa mpaka sasa katika hizi takriban siku zilizobaki. Pia ukiangalia wanaenda kukutana na michezo mikubwa ya kimataifa, magolikipa hao watafuliwa vipi? Pia ukiangalia pia wana michezo ya NBC Premier League ambayo inachezwa hapa nchini Tanzania. Sasa kitu kikubwa ambacho kinaenda kuikumba Simba kwamba je, magolikipa watakuwa vizuri au tutaendelea kuona mapungufu aliyonayo Aishi Manula, hasa kwa shuti yanaitwa off target, ambayo mashuti mengi yanayopigwa golini ule mpira wa kutenga, basi Manula huwa mara nyingi yanamshinda kudaka. Na je, Simba itakuwaje kwa hali ya sasa? Lakini bwana, inasemekana pia kwamba kocha huyo baada ya kukamatwa na madawa hayo ya kulevya, yeye Simba walianza kumkataa rasmi kwamba hakuwa kocha. Lakini swala linalokuja kwamba Ahmed Ally ambaye ndiyo semaji wa Simba Sport Club, yeye ndiyo aliyekuwa wa kwanza kumtangaza kocha huyo na kusema kwamba kocha la kimataifa, kocha mwenye vigezo, ana mambo, lakini zile sifa zote saizi zinaonekana si nzuri kwake. Kwa sababu gani? Kwamba kocha huyu huyu alikuwa akisifiwa na tambo za mbalimbali za mashabiki, huku akijai amekuja akikutwa na madawa kulevya. Pia mashabiki wanarudi kwamba wamekutana na kumbo hilo kwamba walikuwa wanajisemea wala miogo, sasa saizi wao wanaonekana ni wala madawa kulevya, kitu ambacho kinaenda kuinyong'onyeza Simba pamoja na mashabiki zake wanazidi kunyong'onyea kwa upande mwingine, huku wakivua jasho na wakiloa pia. Ila mie na kushauri tu wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Amaizing TV, usisahau kitu kikubwa ni kusubscribe, kulike, una comment, unatoa maoni yako kwamba nini ulichokisikia, wapi niboreshe zaidi, wapi nipunguze zaidi. Je, huu usemi nao usema upo vipi? Hilo usisahau, ni la msingi sana. Lakini naendelea pia kukuhabarisha kwamba pia Ahmed Ally leo ameweza kusafiri na kikosi cha Simba kwa ajili ya kwenda kuandaa pambano ambalo linaenda kufanyika huko nje, ambapo pambano hilo la mpira Ahmed Ally atakuwa kashajipanga kabisa na kuzungumzia na kutoa taarifa. Lakini baada ya mechi ya Simba na Yanga, Ahmed Ally alihojiwa akasema, umeonaje watani wako? Akasema watani nimeona wako vizuri, na mimi pia naamini tunaenda kutekeleza jambo mzuri ambalo litapelekea klabu ya Simba ifanye ufanisi kabisa katika uwanja mpira. Mimi bwana, bila kukuacha, pia Ahmed Ally alizidi kusisitiza kwamba kweli kauli iliyokuwa ameitoa kwamba ya klabu ya Simba kushuka kiwango ilikuwa ipo sahihi kabisa na haikupingana, kwa sababu ya kweli ile performance tulikuwa tunangojea unstoppable. Tumezoea kwamba Simba akiingia uwanjani, hasa uwanja wa Mkapa, basi mtu kula kamba 5 goli 6 7 ni kawaida, lakini kwa sasa imekuwa vice versa kwamba mambo yamekuwa tofauti, yanaenda kombo, wakati Simba inaweza kutoka draw na Singida United, Simba inaenda kutoka goli 1 bila na Geita Gold, kitu ambacho kinapelekea mashabiki kuwanyong'onyeza. Bwana, mimi mpaka hapa sina la kuongea tena, tukutane wakati mwingine. Asante.